One of the most remarkable creatures is the monarch butterfly.
Mmoja wa viumbe wa ajabu duniani ni kipepeo wa rangi ya machungwa na nyeusi.
On a trip to Mexico to spend
Katika safari moja ya Mexico kwenda kusherehekea Krismasi na familia ya mume wangu, tulitembelea mahali ambapo vipepeo hufungwa, ambapo mamilioni ya vipepeo wakubwa hukaa wakati wa kipindi cha baridi.
where millions of monarch butterflies. It was fascinating to see such impressive and for us to reflect on the
Lilikuwa jambo la kusisimua kuona sehemu hiyo nzuri na sisi kufikiria mfano wa umoja na utiifu wa sheria takatifu ambao viumbe wa Mungu wanadhihirisha.
and obedience to divine laws Monarch butterflies are master
Vipepeo wa rangi ya machungwa na nyeusi ni waongozaji wazuri.
They use the sun's position to find the direction they need to
Wanatumia mwelekeo wa jua ili kutafuta njia wanayohitaji kwenda.
Spring,
Kila majira ya kuchipua wanasafiri maelfu ya maili kutoka Mexico kwenda Canada, na kila majira ya majani kupukutika wanarudi sehemu ile ile ya Mexico.
thousands of miles from and every fall they return same They do this year after
Wanafanya hivi mwaka hadi mwaka, wakipeperushwa kibao kimoja baada ya kingine.
tiny wing During their journey, they cluster together at night on to protect themselves from the cold and from predators.
Wakati wa safari yao wanakusanyika pamoja usiku kwenye miti kujizuia na baridi na maadui.
A group of butterflies is called
Kundi la vipepeo linaitwa Nelibini.
Isn't that a beautiful image?
Hiyo picha si nzuri?
Each butterfly in a kaleidoscope is
Kila kipepeo katika Nelibini ni wa kipekee na tofauti.
yet these seemingly fragile have been designed by a loving creator with the ability to survive, travel, multiply, and disseminate life as they go from one flower to the next, spreading
Hata hivyo, viumbe hawa dhaifu wametengenezwa na muumbaji mpendwa, wakiwa na uwezo kuendelea kuishi, kusafiri, kuzaana na kusambaza uhai wakiwa wanakwenda kutoka ua moja hadi lingine, wakisambaza chavua.
And although each butterfly is they work together a more beautiful.
Na ijapokuwa kila kipepeo yupo tofauti, wanafanya kazi pamoja kufanya ulimwengu upendeze zaidi na yenye mazao ya kupendeza.
Like the monarch butterflies, we are on a journey back heavenly home, where we will unite with our heavenly Like the butterflies, we have been given divine attributes that allow us to navigate in order to fill the measure of our creation.
Kama ilivyo kwa vipepeo wakubwa, tupo safarini kurejea katika makao ya mbinguni ambako tutaungana na wazazi wetu wa mbinguni. Kama vipepeo, tumepewa tabia takatifu ambayo inaturuhusu kusafiri katika maisha ili kujaza kipimo cha uumbaji wetu.
Like them, if we link our hearts together, the Lord will protect us, gathers her chickens under her wings, and will make us into a beautiful
Kama wao, tukifunganisha mioyo yetu pamoja, Bwana atatulinda kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake kwenye mbawa zake, na atatufanya sisi kuwa nelibini maridadi.
Girls and boys, young men and young men, sisters and brothers, we are on this journey together.
Wasichana na wavulana, vijana wa kike na wa kiume, kaka na dada, tupo katika safari hii pamoja.
In order to reach our destiny, we need each other.
Ili tuweze kufikia hatima yetu ya milele, tunahitajiana na tunahitaji kuungana.
We need The Lord has commanded, be one, and if you are not mine.
Bwana ametuamuru sisi, kuweni na umoja, na kama hamna umoja, ninyi sio wangu.
Jesus Christ is the ultimate example.
Yesu Kristo ni mfano mzuri wa umoja na Baba yake.
They are one in purpose, love, and with the will of the Son being swallowed up in the will of the Father.
Ni moja katika malengo, upendo na matendo, nia ya mwana ikimezwa na nia ya Baba.
How can we follow the Lord's perfect example of his Father and be more unified with them
Tunawezaje kuufuata mfano kamili wa Bwana wa umoja na Baba yake na kuungana nao zaidi na kila mmoja wetu?
An inspiring pattern is found in Acts 1:14.
Mfano wa kuvutia unapatikana katika Matendo ya Mitume 1:14.
We read, The men all continued with one accord in prayer and supplication with the women.
Tunasoma, wanaume wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali na kuomba pamoja na wanawake.
I think it is significant that the phrase with one accord appears several times in the book of where we read about what Jesus Christ's followers did immediately after he ascended to heaven as the resurrected King, as well as the blessings they received because of their efforts.
Ninafikiri ni muhimu kwamba kishazi kwa moyo mmoja kinajitokeza mara kadhaa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ambako tunasoma ni nini wafuasi wa Yesu Kristo walifanya mara baada ya kupaa mbinguni akiwa amefufuka, na pia baraka walizopata kwa sababu ya juhudi zao.
It is also significant that we find a similar pattern among the faithful of the American at the time the Lord visited and
Pia ni wazi kwamba tunaona mpangilio kama huo miongoni mwa waaminifu katika bara la Amerika wakati Bwana alipowatembelea na kuwahudumia.
with one accord means in agreement, in and all Some of the things that the faithful saints did in both cases were that they testified of Jesus Christ, studied the Word of God, to each other with love.
Kwa moyo mmoja ina maana katika makubaliano, katika umoja na wote kwa pamoja. Baadhi ya vitu ambavyo watakatifu waaminifu walifanya katika sehemu zote mbili ilikuwa kwamba walishuhudia juu ya Yesu Kristo, walijifunza neno la Mungu pamoja na kuhudumu wao kwa wao kwa upendo.
The Lord's followers were one in purpose, in love and they knew who they were.
Wafuasi wa Bwana walikuwa na lengo moja katika upendo na katika matendo. Walijitambua wao ni nani, walitambua nini walitakiwa kufanya, na walifanya kwa kumpenda Mungu na kwa kila mmoja wao.
They knew what they had to do, and they did it with love for God and for They were part of a magnificent kaleidoscope, forward
Walikuwa sehemu ya nelibini nzuri, wakisonga kwa moyo mmoja.
Some of the blessings they received that they were filled with the miracles took place among them.
Baadhi ya baraka walizozipata ni kwamba walijawa na Roho Mtakatifu. Miujiza ikatokea miongoni mwao.
Church grew. There was no contention among the people, and the Lord blessed them in all.
Kanisa lilikuwa, hapakuwa na ugomvi miongoni mwa watu, na Bwana aliwabariki kwa mambo yote.
We can suppose that the reason why they were so is because they knew the Lord personally.
Tunaweza kufikiri kwamba sababu zilizowafanya waungane ni kwa sababu walimjua Bwana
They had been close and they had been witnesses of
moja kwa moja, walikuwa karibu naye na walishuhudia kazi yake takatifu juu ya miujiza aliyoifanya na ufufuko wake.
the miracles that he and of his resurrection. They saw and
Waliona na kugusa alama katika mikono na miguu yake.
They knew with certainty that he was the promised Messiah, the Redeemer of the world.
Walijua bila shaka kwamba alikuwa Masia aliyetarajiwa, mkombozi wa ulimwengu.
They knew he source of peace and eternal purpose.
Walijua kwamba yeye ndiye kiini cha uponyaji, amani na uendelevu wa milele.
Even though we may not have seen with our physical eyes, we can know that he lives.
Ijapokuwa hatuwezi kumwona Mwokozi wetu kwa macho yetu, tunaweza kujua kwamba anaishi.
As we draw closer to him, as we seek to receive a personal witness through the Holy Ghost of his divine mission, we will have a better understanding of our purpose.
Tunapomkaribia yeye, tunapojaribu kupata ushahidi binafsi kupitia kwa Roho Mtakatifu juu ya utumishi wake uliotukuka, tutaweza kuelewa zaidi malengo yetu.
The love of God will dwell in our hearts.
Upendo wa Mungu utakaa ndani ya mioyo yetu.
We will have the determination to be one in the kaleidoscope of our families, work, and communities, and we will minister to each other in new ways.
Tutakuwa na ujasiri wa kuwa mmoja katika nelibini ya familia zetu, kata na jamii, na tutahudumiana sisi kwa sisi katika njia mpya na nzuri.
Miracles happen when the children of God work together, guided by the Spirit, to reach out to
Miujiza inatokea wakati watoto wa Mungu wanapofanya kazi pamoja, wakiongozwa na Roho ili kuwafikia wengine wenye dhiki.
We hear so many stories of neighborly love shown among the people when catastrophes For example, when the city of Houston suffered a massive flood last year, people forgot about their own needs and went to the rescue.
Tunasikia habari nyingi za upendo wa ujirani mwema ukionyeshwa miongoni mwa watu wakati majanga yanapotokea. Kwa mfano, wakati jiji la Houston lilipokumbwa na mafuriko makubwa mwaka jana, watu walisahau dhiki zao na kwenda kwenye uokozi.
An elders quorum president to the community, and a fleet of 77 boats was quickly organized.
Rais wa akidi ya wazee alitoa wito wa kusaidia jamii na msafara wa boti 77 uliandaliwa haraka.
Rescuers went around their flooded neighborhoods and transported whole families to one of our
Waokoaji walikwenda kwa majirani walioathirika na kuzisafirisha familia zote kwa moja ya majengo yetu ya kanisa ambako walipata uhifadhi na misaada mingine iliyohitajika.
where they received refuge and much needed. Members and non-members worked together with one purpose.
Waumini na wasio waumini walifanya kazi pamoja kwa lengo moja.
In Santiago, Chile, a Relief Society president had the desire to help immigrants in her community who had come from Haiti.
Huko Santiago, Chile, rais wa muungano wa usaidizi wa kina mama alikuwa ametamani kuwasaidia wakimbizi katika jumuiya yake kutoka Haiti.
By counseling together with her priesthood leaders, she and other leaders came up with the idea to offer Spanish classes to these immigrants, helping them integrate better into their new home.
Kwa kushauriana pamoja na viongozi wa ukuhani, yeye na viongozi wengine walikuja na wazo la kufundisha Kihispania kwa wale wakimbizi, kuwasaidia kuunganika vizuri katika makazi yao mapya.
Every Saturday morning, missionaries gathered together with their eager students.
Kila Jumamosi asubuhi, wamisionari walikusanyika na wanafunzi wao wenye shauku.
The feeling of unity in that building is an inspiring example of people from diverse backgrounds serving with one accord.
Hali ya muungano katika jengo lile ni mfano wa kuvutia na watu kutoka matabaka mbalimbali wakihudumu kwa moyo mmoja.
In Mexico, hundreds of members traveled for hours to help the survivors of two major earthquakes.
Huko Mexico, mamia ya waumini walisafiri kwa masaa kuwasaidia wahanga wa matetemeko makubwa mawili ya ardhi.
They came with tools, machinery, and love for their neighbor.
Walikuja na vifaa, mashine na upendo kwa majirani zao.
As volunteers gathered together in one of our main houses waiting for instructions, the mayor of the city of Ixtlahuacan broke down in tears as he saw such a manifestation of the pure love of
Wakati watu wa kujitolea walipokusanyika katika moja ya nyumba zetu za ibada kwa ajili ya maelekezo, meya wa mji wa Ixtlan alitokwa na machozi alipoona udhihirisho wa upendo msafi wa Kristo.
The Lord is now giving us the opportunity to counsel together each month in our priesthood quorums and relief societies so we can all be more active participants in our ward and branch kaleidoscope, a place where we all fit in, where we are all needed.
Sasa Bwana anatupa nafasi ya kushauriana pamoja kila mwezi katika akidi yetu ya ukuhani na muungano wa usaidizi wa kina mama, ili wote tuwe washiriki hai katika nelibini yetu ya kata na tawi, sehemu ambayo wote tunatosheleza na tunahitajika.
Every one of our paths is different, yet we walk them together.
Kila moja ya njia zetu ni tofauti, lakini tunatembea pamoja.
Our path is not about what we have done or where we have been.
Njia yetu haihusu tulichofanya na tulikuwa wapi.
It is about where we are going and what we are becoming in unity.
Ni kuhusu wapi tunakwenda na tutakuwa nani katika umoja.
When we counsel together, guided by the we can see where we are and where we need to be.
Tunaposhauriana pamoja tukiongozwa na Roho Mtakatifu, tunaweza kuona mahali tulipo na wapi tunahitajika kuwepo.
The Holy Ghost gives us a vision that our natural eyes cannot see, because revelation is scattered among us.
Roho Mtakatifu anatupa ono kwamba macho yetu ya kawaida hayawezi kuona kwa sababu ufufuo umetapakaa miongoni mwetu, na tunapoweka ufunuo huo pamoja, twaweza kuona zaidi.
And when we put that revelation together, we can see. As we work in unity, our purpose should be to observe and do the Lord's will.
Tunapofanya kazi kwa umoja, lengo letu linatakiwa kuwa kuangalia na kufanya matakwa ya Bwana.
Our incentive should be the love we feel for God and for our neighbor.
Kichocheo chetu kiwe upendo tunaohisi kwa ajili ya Mungu na jirani zetu, na tamanio letu kubwa linatakiwa kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kuandaa njia nzuri ya kurudi kwa Mwokozi wetu.
And our greatest desire should be to labor diligently so we can prepare the way for the glorious return of our Savior. The only way we will be able to do so with one accord.
Kitu pekee tunachoweza kufanya ni kufanya kwa moyo mmoja.
Like the monarch butterflies, let us continue on our journey together in purpose, each of us with our own attributes and contributions, working to make this a more beautiful and fruitful world, one small step at a time, and in harmony with God's presence.
Kama vipepeo wakubwa, acheni tuendelee na safari yetu kwa amani na malengo, kila mmoja wetu akiwa na tabia na mchango wake, tukiifanya dunia iwe sehemu nzuri na yenye mafanikio. Hatua moja kwa wakati na katika amani pamoja na Mwokozi wetu.
Our Lord Jesus Christ has promised us when we gather together in His name, He is of us.
Bwana wetu Yesu Kristo ametuahidi kwamba tunapokusanyika pamoja katika jina lake, anakuwa katikati yetu.
I testify that He lives and that He was resurrected on a beautiful spring morning like today.
Ninashuhudia kwamba yeye yu hai na kwamba alifufuka asubuhi moja ya majira ya kuchipukia kama leo.
He is the monarch above all monarchs, the King of kings, the Lord of lords.
Yeye ni mtawala juu ya watawala wote, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
May he be one with the Father and in
Naomba tuwe wamoja kwa Baba na Mwana wake wa pekee, tukiwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu.
We are guided by the Holy Ghost.
Ni maombi yangu ya unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo, amina.